Hello BMTV Tanzania, tuko Arusha Sheikh Amri Abeid ambapo ngao ya jamii Simba Sports Club against Namungo FC. Watu wa kusini leo wanakiinukisha hapa Sheikh Amri Abeid. Niko na mrembo aliyopendeza kabisa ambapo tunaongea ni shabiki wa Simba. Dada, mambo?
Mambo poa.
Jina lako watu wanataka wafahamu, jina lako ni nani?
Naitwa Zahara Hamisi Hassani.
Bana Zaharu, umendamshi sana, umependeza sana yani.
Nafurahi.
Unajisikiaje leo kuwa sehemu ya watu ambao wanashuhudia ngao ya jamii? Nafikiri ni miongoni mwa michezo mikubwa sana kwa miaka hii ya karibuni. Wewe unasemaje?
Najisikia vizuri, nasikia furaha sana, natamani yani miche ianze muda wote.
Arusha watu wengine, watu wamesajili, watu wameingia wapya. Unafikiri Namungo ya sasa hivi Simba atatoka kweli?
Anatoka.
Ehe, jeuri hiyo unapata wapi? Watu wanataka wafahamu.
Jeuri ni nzito, jeuri ambayo tunaona ni kubwa, ni nzito, yani wala hatutishi chochote yani. Yani
Unafikiri ni nani Simba atacheka na nyavu leo? Unazungumziaje?
Mi sio kwamba mimi ni Simba,
Watanzania wanakuangalia basi hapa, cheki pale. Wewe ni Yanga?
mi sio kwamba mimi ni Yanga, mi ni Yanga, lakini mi sio Simba.
Okay. Jina lako?
Lakini nimependa tu leo Simba ili nisionekane kwamba mi ni Yanga, lakini Yanga iko juu, maana tumechukua majembe, majembe tutayaona.
Iko juu. Majembe. Ibara fresh bro.
Hamna kweli.
Mtazamaji, tuko Arusha. Ibana bro, mambo vipi?
Mambo shwari.
Kwa Tanzania wale pale wa Tanzania.
Jina langu naitwa Mohamed Panga.
Mohamed Panga. Cheki kule basi Mohamed Panga. Mbona mzuka sana?
Mzuka sana maana chama la wana wameingia mjini hapo.
Wewe ni Simba Chama la wana. Wewe ni Stand United. Chama la wana ni nani?
Chama la wana.
Nani sasa?
Simba Msimbazi.
Simba. Bana Simba mmewashinda Namungo mechi ya kwanza. Wanataka walipe kisasi leo. Watanzania waambie ambao hawajafika hapa, wako mikoa mingine na watu wanakotazama kutoka mbali. Mnasemaje leo? Kisasi, kisasi.
Leo kisasi leo tunasema wakifurukuta ni goli tatu tu wanakula wale.
Goli tatu. Unafikiri nani atafunga goli ya Simba?
Magoli kwanza Bocco.
Ucheki na kule he. Nani?
John Bocco.
John Bocco. Nani mwingine?
Chama.
Chama. Kuna usajili Simba ameufanya mkali sana.
Kuna usajili, kuna nafikiri
Kuna Bwalya, kuna Mugalu.
kuna Chris Mgala.
Unamkubali nani pale?
Mimi namkubali Mgala huyo.
Mugalu. Anaitwa Mugalu.
Mugalu.
Mwingine?
Mwingine Bwalya anamkubalia vile fresh.
Bwalya. Neno lako la mwisho kwa Watanzania, neno
Mwisho la mwisho namkubalia yani jamaa yule.
nani?
Morrison.
Morrison. Oyo mtazamaji, hii hapa ni Arachuga Arusha, ambapo watu ndo wanaingia kwa ajili ya kucheki game ya ngao ya hisani Simba na Namungo.
Hapa.
Sisi tuendelee kuongea na Watanzania wenzetu ambao wana michezo wanapoenda kucheki mbungio, tupe mawazo yao na wewe utafahamu hata kama uko mbali mambo yatakuwa namna gani. Mimi naitwa Peter Luse, tuendelee. Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko Arusha kama tulivyokuambia. Tunaongea na watu waliopendeza kuhusiana na mechi ya Simba na Namungo. Hawa ni mashabiki wa Simba. Huyu ni mdada ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Anapiga ile vuvuzela la kwake kama unavyoona. Tutaongea naye atatuambia.
Mimi nadhani wakumbuke.
Lazima wakumbuke.
Wakumbuke. Tulichowafanya tutawafanya na leo tena.
Lakini mliwafanya Sumbawanga.
Tutafanya na leo baba Arusha.
Leo mtawafanya Arusha.
Tutafanya Arusha.
Jina lako nyie ni kaka zao, si ndio?
Kama sisi ni kaka zetu.
Mmesajili wachezaji wengi.
Bora tu ni wakere na huyu.
Morrison. Morrison alikuwa Yanga na alikuwa Lulu.
Ndio hivyo, amekuwa kwangu, amekuwa Lulu.
Kwa hiyo nyie mnanyang'anya watu.
Tukiona mzuri unachukua.
Bwana Simba wanasema akiona mzuri wanachukua. Kuna mchezaji pia, wachezaji wamesajiliwa Yanga. Simba mmekuwa mmesikika kwamba mmesema wakiwa wazuri mnachukua vile vile. Kwa nini mnakuwa na jeuri hiyo? Ni pesa au sababu nini?
Kumbe unaelewa.
Ni nini?
Unaelewa ni pesa.
Ni pesa.
Utamchukuaje mchezaji mzuri wakati una pesa ya kumtunzia?
Kwa hiyo nyie wenzenu wasajili nyie mnachukua.
Kama hawana mwelekeo.
Ela
Hivyo hivyo.
mtazamaji ni mdada ambaye tukumbushe jina lako halafu tuendelee.
Regina.
Regina. Basi jirani, bana anasema dada jirani, mambo vipi?
Poa poa.
Jina lako afu umependeza sana bro, jina.
Bana, naitwa Mr. Shayo.
Shayo. Bana mechi ya leo vipi bwana, unazungumziaje?
Mechi itakuwa kama kawaida.
Kama kawaida.
Simba ushindi ni muhimu.
Simba ushindi.
Muhimu.
Unafikiri ni nani atacheka na nyavu? Kuna maingizo maacha pia, kuna watu wa zamani, wasemaje?
Simba huwezi kudhania nani atafunga. Kila mtu anafunga. Hata Manula anafunga.
Okay. Manula anafunga.
Anafunga.
Ikitokea penalty au?
Atafunga. Wote watafunga.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania wanaotazama lakini bado hawajafika hapa uwanjani, unasemaje?
Watanzania nawaambia waendelee kusogea karibu na uwanja, waje waiangalie Simba, waangalie mpira mzuri. Chuo cha mpira ni Simba.
Wewe una tiketi?
Nayo.
Upatikanaji wa tiketi vipi? Watu kama wanalalamika zimekuwa chache, wewe unasemaje?
Patikanaji tiketi zinapatikana isipokuwa kwa vile tu zinauzwa kwenye kibanda kimoja. Wangeweka mageti yote ya kuingilia ingekuwa ni vizuri zaidi.
Okay. Bwana Shayo, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji anaitwa Simba, Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja. Nguvu moja. Nguvu moja.
Na hii another level ni nini?
Hii another level maana yake ni kwamba kwa sababu kuna nguvu moja kwamba inaenda kwenye matawi ya juu zaidi, Kiwango kingine.
Kiwango kingine. Mtazamaji anaitwa Shayo na dada Regina wamemaliza kuzungumza. Hapa ni Sheikh Amri Abeid Arusha, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja. Bana, basi tunakushukuru sana Shayo.